Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Mlezi wa Jumuiya ya Amani na Maridhiano, lakini pia balozi wa amani JMAT Taifa, Prophet GeorDavie, karibu sana.
Assalamu alaikum. Nilisema siku ile Arusha kwamba najifunza, kwa hiyo naendelea kujifunza. Unajua, ukishakubali kujenga amani lazima ukubali pia mambo ya mahusiano mazuri. Kwa hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana. Kwanza niwapongeze ndugu zetu Waislamu wote kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi jambo hili nimelipenda. Kwa mara ya pili sasa leo nashiriki. Wiki moja iliyopita nilishiriki Arusha na leo nashiriki hapa. Hiki kitu nimekipenda. Kwanza kinajenga amani, kinajenga umoja. Pengine tusingekaa tuwe pamoja namna hii. Lakini pia nimshukuru sana mwenyekiti wa JMAT Mheshimiwa Alhad kwa uongozi madhubuti kabisa. Yaani kwa kweli ni mtu mwenye fikra zilizokomaa katika jambo hili na amefaulu kabisa, maana anachukua initiative ya kumkaribisha mtu yeye mwenyewe kabisa. Na hili jambo ni kubwa, tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie liendelee, nuru yake na taa yake izidi kuangaza kwenye mipaka yetu yote, amani izidi kuonekana, chombo hiki kizuri tukisapoti kila iwezekanavyo. Na binafsi nimesikia wadhifa natajwa mlezi, ghafla mlezi na kuna cheo kingine, balozi wa amani. Sasa mimi nashukuru, lakini jamani, naombeni tu niseme jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa ridhaa yako, kwa sababu ndio mara ya kwanza natamkwa hivyo, naomba basi niweke kamchango kwenye mfuko wa JMAT ili hicho cheo kikae vizuri, maana sasa unajua mikono mitupu hailambwi. Kwa hiyo mimi nachangia shilingi milioni 50 kwenye mfuko wa JMAT Taifa ili angalau kuwezesha shughuli ndogo ndogo ziweze kusogea. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimshukuru pia Mheshimiwa Rais, kwa kweli anastahili pongezi kama mlezi mkubwa kabisa, kwamba kutuwekea sisi mazingira ya mahusiano mazuri kama viongozi wa dini. Yaani ukifaulu kuwaita viongozi wa dini pamoja, umefaulu jambo kubwa sana. Mwalimu Nyerere alisema mwaka 85 nafikiri au 86 kama nakumbuka vizuri, Arusha, alisema, alikuwa anaongea na viongozi wa dini, akasema viongozi wa dini, sisi serikali tukitaka kuzuia ghasia tunatumia nguvu, tunaweza kutumia mabomu ya machozi, tunaweza kutumia mtutu, lakini viongozi wa dini mnatumia maneno na sauti ndogo nyororo, mnasoma vitabu vya dini, watu wanabadilika, wanaacha tabia zao, hata kama walikuwa wamekasirika wanaacha hapo hapo. Kwa hiyo akasema nawapongeza. Kwa hiyo na mimi nasema kwa kweli zidumu fikra za mwenyekiti wa JMAT Tanzania. Asante sana, nawashukuruni sana. Shukrani sana. Asante sana.
Asante, naomba tumshangilie sana mlezi na balozi.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.